الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naanza kwa kumshukuru Allah kuniwafikisha na mwaka huu bado kuwa hai tukaonana tena. Mwaka uliopita ilikuwa mwezi 3 kama leo, au mwezi wa Ramadhani mwezi 3. Na kwa sababu hawa wananiomba huambia iwe mwezi mosi mpaka mwezi 4, isizidi hapo. Ikizidi hapo itakuwa taklifa kidogo kwa darasa nilizonazo kule. Kwa hivyo taingia Suratul Kahfi moja kwa moja. Kama imeanzwa mwanzo, kuna kisa lazima nikieleze ili tuunganishe na aya za leo. Asli ya kuteremshwa Suratul Kahfi au sura ya watu wa pangoni, Makuraishi wa Makka walikuwa na wasiwasi wa ukweli wa Mtume Muhammad. Wakajua kwamba ndani ya vitabu vya Taurat na Injil katajwa sifa za Muhammad. Tukawaulize, kweli huyu Muhammad ni mtume au huyu Muhammad anadai tu kwamba ni mtume? Wakatoka wakenda mpaka Madina, kwa sababu Mayahudi walikuwa wengi kule. Wakenda wakauliza, kule kwetu Maka akaja kijana anasema mtume, hebu tuambieni ni mtume, kwa sababu nyinyi mnamjua. Wakaambia, tutakupeni dalili, kama ndizo basi atakuwa mtume. Muulizeni maswala matatu, isaluhu thalathata asila, muulizeni maswala matatu, akiajibu yote muongo, akijibu moja muongo, akisema yote hayajui muongo, ila yajibu mawili, mmoja amwachie Allah, huyo atakuwa mtume. Muulizeni an ashabi lkahfi, watu wa pangoni wamepita zamani, nani wamefanya nini, ilikuwa kuwaje? Muulizeni Dhul Qarnain, nani huyu? Wengine wanasema Alexander the Great aliutawala ulimwengu Kiislamu. Na muulizeni nini roho hii tunaopumulia hii ni nini? Wakapewa jawabu kwa ufupi, watu wa pangoni kadha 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 kadha, Dhul Qarnain fanya hivi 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 hivi. Kitu atachokujibuni hakijui yeye, anakijua Allah, ni roho. Imekuja katika surati Isra, wayasalunaka ani ruhi qul ruhu min amri rabbi wama utitum min alilmi illa qalila. Wakaja wakamuuliza, na katika muda uliokatika wahai, ilikuwa kila siku unakuja wahai, siku moja mbili, wahai, siku moja mbili, wahai. Ama hapa vitabu vinasema ulikatika kwa muda siku 15. Siku 15 hajaja Jibril kumpa habari ya jawabu ya aloulizwa Mtume Muhammad. Ikaenea Muhammad muongo. Maswala matatu tu yamemshinda mpaka leo anatuzungusha. Asli yeye, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hatamki kwa matamanio yake mpaka apate wahai au apewe ndio atatamka. Akakimbia Jibril kwa muda siku 15. Na kuna sababu kwa nini hakuja. Walipouliza aliwaambia njoni kesho.
Nitakujibuni. Hakumtegemea Allah. Kesho kesho kesho, mpaka tena wakawa huyu muongo huyu. Siku hiyo akatembea Jibril kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamtamani, akamwambia, vipi ya Jibril, tumekukosa muda mrefu, nimeulizwa. Kaambiwa, nimeambiwa nikwambie, wama natanazzalu illa biamri rabbika lahu ma baina aidina wama khalfana wama baina dhalik wama kana rabbuka nasiya rabbu samawati wal ardi wama bainahuma fa'budhu wastabir liibadatihi hal ta'lamu lahu samia. Hatuteremki sisi mpaka tupate amri ya Mola. Wama natanazzalu illa biamri rabbika, sijapewa habari nije, nitakujaje? Nitakuja na nini? Lahu ma baina aidina wama khalfana wama baina dhalika wama kana rabbuka nasiya. Yeye anajua aliyo mbele, aliyo nyuma, aliyo katikati, hajasahau Mola wako kwa umeulizwa. Rabbu samawati wal ardi wama bainahuma fa'budu wastabir liibadatihi, Mola wa mbingu na ardhi na vilivyo baina mbingu, subiri, fanye ibada kama ilivyo. Hal ta'lamu lahu samia, unamjua Allah anaitwa bismi Allah? Hakuna, basi yupo. Kaambiwa nenda akamwambie kosa lake. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah wadhkur rabbaka idha nasita wa qul asa an yahdiyani rabbi laqraba min hadha rashada. Hapo ndo akaanza kuteremshiwa Suratul Kahfi. Ikaja am hasibta anna ashaba al-kahfi warraqimi kanu min ayatina ajaba idh awa al-fityatu ila al-kahfi faqalu rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada fadarabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada thumma ba'athnahum lina'lama ayu al-hizbayni ahsa lima labithu amada nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqqi innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شطط هؤلاء قوم اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا. Aya zimeendelea za Suratul Kahfi, Ashabul Kahfi. Sayaquluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum rajman bil ghaib ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم من أحدا. Ashabul Kahfi ukianza mwanzo utakuta. Ikaja wayasalunaka an dhil qarnain, ati wanakuuliza kuhusu dhul qarnain. Qul sa'atlu alaykum minhu dhikra inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababan fa'atba'a sababan hatta idha balagha maghriba ash-shamsi wajadaha taghrubu fi 'aynin hami'atin wajada 'indaha qauma qulna ya dhal qarnayn imma an tu'adhiba wa imma an tattakhidha fihim husna. Qala amma man zalama fasawfa nu'adhibuhu thumma yuradu ila rabbihi fayu'adhibu 'adhaban nukra wa amma man amana wa 'amila salihan falahu jazaan alhusna wa sanaqulu lahu min amrina yusra thumma atba'a sababa hatta idha balagha matli'a ash-shamsi wajadaha tatlu ala qaumin lam naj'al lahum min duniha sitra kadhalika wa qad ahatna bima ladayhi khubra thumma atba'a sababa hatta idha balagha bayna as-saddain wajada min dunihima qauman la yakaduna yafqahuna qawla qalu ya dhal qarnayn inna ya'juja wa ma'juja mufsiduna fil ardi fahal naj'al laka kharjan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda qala ma makkanni fihi rabbi khairun fa'inuni biquwwa aj'al bainakum wa bainahum radma atuni zubar alhadid. Kaanza kusoma hapa atuni zubar alhadid. Sasa nataka kuwafungia hawa Yajuja wa Majuja. Tafsiri refu tafika usiku kwa hapa niliposoma tu. Atuni zubar alhadid, leteni vipande vya vyuma, kwa sababu walikuwa wanakuja wanaharibu katika ardhi, kesho wanajificha katika mashimo shimo yao. Nataka niwajengee wasiweze kuvuka hawa. Atuni zubar alhadid, zubaran qita, leteni vipande vya vyuma. Atuni zubar alhadid hatta idha sawa baina sadafain, mpaka vilivyokuwa vimekamilika baina ya majabali mawili ambao ndio wanapopitia hapo. Hatta idha sawa baina sadafaini qala nfukhu, tieni makuni, tieni makaa, pulizeni moto. Hatta idha ja'alahu naran, mpaka alipojalia vile vyuma kupiga wekundu. Qala atuni ufrigh alayhi qitra, Leteni shaba nimiminie. Lete shaba katika hii milango wanaopita, vyuma vimepangwa, yametiwa makuni na makaa pamoja na ya kuwashia mpaka vilipokuwa vyekundu. Qala atuni ufrigh alayhi qitra. Qitra ni shaba. Lete shaba tumimine. Tukesha mimina atakao hawana njia kutoka. Atuni ufrigh alayhi qitra famasta'u an yadhharuhu. Kasoma famastata'u an yadhharuhu, te haipo kwa hii ya mwanzo, iko ya pili. Famasta'u an yadhharuhu wamastata'u lahu naqba, hawatoweza kuupindukia, kuuvuka. Wamastata'u lahu naqba, wala hawatoweza kuutoboa, hawatoweza kuuvuka wala hawatoweza kuutoboa. Famasta'u an yadhharuhu wamastata'u lahu naqba. Qala hadha rahmatun min rabbi, haya yametokana na Mola wangu, nimepata rehma za Mola. Fa idha jaa wa'du rabbi, itakapokuja ahadi ya Mola wangu ya Kiyama, ja'alahu dakkaan wa kana wa'du rabbi haqqan, hata ukuta huu uzima wake basi atajalia Mwenyezi Mungu kwa vumbi tupu. Dakkaan wa kana wa'du rabbi haqqan, na itakuwa imekuwa ahadi ya Mwenyezi Mungu imeshakamilika. Yajuj wa Majuj wamefungiwa, wako wanaosema ishatolewa, lakini mimi nasema bado hajatolewa, kwa sababu hata idha futihat Yajuj wa Majuj wa hum min kulli hadabin yansilun, watafunguliwa mwisho wa kiyama, mwisho wa ulimwengu watakuja, kwa sababu sasa hivi wamefungiwa, hawawezi kuvuka, hawawezi kutoboa mpaka kikija kiyama. Anasema aloujenga huu, hadha rahmatun min rabbi fa idha jaa wa'du rabbi ja'alahu dakkaan, ikija ahadi ya Mola wangu huu ukuta nao utavunjwa vunjwa. Ndio maana akasema Mwenyezi Mungu, wa yawma nusayiru aljibala wa tara al-ardha barizatan wahsharnahum falam nughadir minhum ahada. Aya za nyuma sura hii Suratul Kahfi. Atausaga saga ulimwengu huu Allah, na tutakwenda hali ya kuwa tumekusanyika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nusayiru aljibala, tutayaendesha majabali, tutayang'oa majabali. Ndio idha zulzilatil ardu zilzalaha wa yawma nusayiru aljibala wa tara al-ardha barizatan, utaiona ardhi tambarare. Wahsharnahum, tutawafufua watu, falam nughadir minhum ahada wa uridhu ala rabbika saffan laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marratin bal za'amtum an lan naj'al lakum maw'ida. Tena hapo waudhi'a alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadiran wala yadhlimu rabbuka ahada. Aya za nyuma zinasema hivyo. Kwa hivyo hii ni rehma ya Mola wangu. Fa idha jaa wa'du al-akhirati hatta idha watarakna ba'dahum yawma idhin yamuju fi ba'd, tutawaachia au tutawakuwa hao Majuja wa Majuji katika tafsiri au watu. Hadha rahmatun min rabbi fa idha jaa wa'du rabbi ja'alahu dakkaan, ikija ahadi ya Mola wangu huu ukuta nao pia utajaliwa uwe vumbi. Wa kana wa'du rabbi haqqan, hii ahadi ya kiyama ipo tu, ni haki. Watarakna ba'dahum yawmaidhin yamuju fi ba'd, tutawaacha watu wanaingiliana, wanasongana songana siku hiyo, hawajui wapi pa kwenda. Wanufikha fi sur fajamanahum jamaa, hapo litapulizwa baragumu la kufufuliwa, tutawakusanya wote kwa pamoja. Na haya mabaragumu yamekuja katika Qur'ani, utaona kama matatu au mawili, labda tuweke sawa nilivyoikuta katika tafsiri. Wa yawma yunfakhu fi sur fafazia man fi samawati wa man fi al-ardi illa man shaa Allah, siku litopulizwa baragumu watafadhaika wote walioko mbinguni na ardhini, ila aliyotaka Allah abakie.
Wa kullun atauhu dakhirin, wote watakuja wanyonge kwa Allah. Wa yawma yunfakhu fi suri fafazia, na katika surati Zumar, wa nufikha fi suri fasaiqa. Kuna fazia wa saiqa. Wa nufikha fi suri fasaiqa man fi samawati wa man fi al-ardi illa man shaa Allah thumma nufikha fi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun wa ashraqat al-ardu bi nuri rabbiha wa wudhi'a al-kitabu zumari wa wudhi'a al-kitabu wa ji'a bin nabiyyina wa shuhada wa qudhiya bainahum bil haqqi wa hum la yudhlamuna wa wufiyat kullu nafsin ma amilat wa huwa a'lam bima yaf'alun. Hapo tena wasiqa alladhina kafaru wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum ila aljannati zumara. Mapulizo haya utaona katika Qur'ani kama yamejitokeza matatu, lakini Mtume amesema baina nafkhataini arbaun, baina mapulizo mawili pana muda wa 40. Wanazuoni hawakujua 40 ni nini. Mtume kasema arbaun sana, arbaun yauman, arbauna saa, lakini wafasiri wengi wamekwenda arbauna sana, ingawa Mtume hakuongeza baina nafkhataini arbauna sana, baina nafkhataini arbaun, kaacha hapo hapo, lakini wanazuoni wamesema ni arbauna sana. Sasa hii nafkhatu saiqi huwa nafkhatul faz'i, hili la kufadhaika hili, ingawa watu wasema tayari lishapigwa, bado halijapigwa. Hii fadhaa anasema ndio nafkha faz'i hii, bado. Wa yawma yunfakhu fi sur fafazia man fi samawati wa nufikha fi suri fasaiqa man fi samawati. Sura mbili tofauti hizi, moja iko katika suratu Al-Anbiya, iko katika suratu sio Al-Anbiya, Al-Anbiya hata idha futihat Yajuj wa Majuj. Kwa hivyo mapulizo mawili baina la kufa, lakini hilo hilo kwanza watu watafadhaika, baadaye litapulizwa jengine, hilo ndo la kufufuliwa. Sasa hapa watarakna ba'dhahum yawma idhin yamuju fi ba'd, tutawaacha watu wanasongana songana baadhi yao kwa baadhi. Tafsiri ya Yajuj wa Majuj sawa, tafsiri watu kwa fadhaa itakayokuja, basi watasongana songana, kila mmoja anaingilia mwenziwe, tena hapo watakufa wote. Yamuju fi ba'd wa nufikha fi suri, hapo litapopulizwa baragumu, fajamanahum jamaa, tutakusanya wote. Waaradhna jahannama yawmaidhin lilkafirina ardha, tutaushogeza moto wa jahannama kwa makafiri, ushogezwe wauone hasa huu. Waaradhna jahannama yawmaidhin lilkafirina ardha alladhina kanat a'yunuhum, wale waliokuwa macho yao, alladhina kanat a'yunuhum fi ghitai an dhikri, walikuwa na pazia kutokana kunitaja mimi hawawezi. Hilo ndo pazia kama finiko, wamejifinika pazia, hawataki kunitaja. Yani pana pazia la kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, hawataki kumtaja. Nani makafura? Waaradhna jahannama yawmaidhil kafirina ardha, au makafir tutawakusanya mkusanyo, tutawapelekea moto mpelekeo. Kwa nini? Alladhina kanat a'yunuhum fi ghitai an dhikri, macho yao yalikuwa yamefinikwa na kunitaja mimi. Wakanu la yastati'una sama, na wakawa hawataki kusikia chochote hapo ulimwenguni. Hawa ndo watakaoingizwa katika moto. Afahasiba alladhina kafaru, hivyo wanadhani wale makafiri, an yattakhidhu ibadi min duni awliya, kuwafanya viumbe wangu kwamba ndiyo miungu ya kuabudiwa. Vyote vimeumbwa na Allah. Afahasiba alladhina kafaru an yattakhidhu ibadi min duni awliya inna a'tadna jahannama lilkafirina nuzula, hakika tumeuandaa moto wa jahannama kwa makafiri, ndio itakaokuwa materemkio yao. Waliofanya kinyume cha Allah kuabudia haitowafaa kitu ibada zao. Katika Surat Maryam, baada sura hii inakuja Surat Maryam, wattakhadhu min duni llahi alihatan liyakunu lahum izza, Wamefanya asiyekuwa Mwenyezi Mungu ndo Mungu wa kuabudia ili wawe na nguvu, wapate utukufu. Kalla, sivyo hivyo. Sayakfuruna biibadatihim, ayo miungu iliyofanywa iliyokuwa si Allah itakuja kanusha ibada zao. Sayakfuruna biibadatihim wa yakununa alaihim dhidda, na watakuwa opposite na wao, hawatokubali ibada zilizoelekezwa kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndo hapa afahasiba alladhina kafaru, hivyo anadhani wale makafir, an yattakhidhu ibadi min duni awliya, walofanya waja wangu asiyekuwa mimi ndio wa miungu ya kuwanusuru. Inna atadna jahannama lilkafirina nuzula, hakika tumewaandalia wale makafir ndio materemkio yao katika moto wa jahannam. Qul, sema Muhammad, hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, tukwambieni waliokhasirika kivitendo hapo ulimwenguni. Nataka kuwajua nani? Ikiwa mnataka kuwajua, alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, wale ambao walopoteza vitendo vyao katika haya maisha ya kilimwengu. Wahum yahsabun, na wao wanadhani annahum yuhsinuna sun'a, kwamba wao wanatengeneza lo mazuri. Hawa ndo waliokhasirika. Hamna imani ndani ya nyoyo, lakini wanaofanya wanaona kama ndio atawasaidia. Hawa afahasiba alladhina kafaru, qul hal nunabbiukum bil akhsarina amala, tukwambieni nani waliokhasirika kivitendo? Kama mnataka kuwajua, alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, ni wale waliopoteza maisha yao. Sa'yu ni vitendo, mwenendo waliokwenda katika ulimwenguni umepotea. Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, na wao wanadhania eti wanafanya vizuri. Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a ulaika alladhina kafaru biayati rabbihim, hao ni wale ambao walokufuru dalili za Mola wao, waliqaihi, na kukutana nao, kukutana naye Allah anakanusha hakuna kukutana na Mwenyezi Mungu. Fahabitat a'maluhum, zimeporomoka thawabu vitendo vyao. Habita ni kuwa havitathibiwa, havitopewa malipo. Fala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna, hatutowasimamishia siku hiyo mizani ya wema, hakuna. Dhalika jazaohum jahannamu bima kafaru, hiyo hayo ni malipo ya moto wa Jahannam kwa sababu ya kufuru yao. Watakhadhu ayati wa rusuli huzwa, na wakafanya dalili zangu na mitume wangu upuuzi tu. Hao si mitume toka umma za mwanzo mpaka umma ya mwisho Mtume Muhammad, hao ndo watakuwa watu wa motoni. Watakhadhu ayati wa rusuli huzwa innal ladhina amanu wa amilu salihat, hakika wale walioamini na kutenda yaliyo mema, Allah tujalie tuwemo na sisi. Kanat lahum jannatul firdausi nuzula, hao watakuwa katika pepo ya Firdausi ndio materemkio yao. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha sa'altumullaha aljanna fas'alu firdausa fa innaha a'la aljanna wa awsatu aljanna, au kama qala alayhi salatu wasallam. Wakati mnapomwomba Mwenyezi Mungu akutieni peponi, basi ombeni hii Firdaus, kwa sababu ni pepo iliyokuwa njema kabisa, iliyokuwa nzuri kabisa, ni ya kati lakini ni ya juu kabisa. Hao walioamini watatiwa katika pepo hiyo. Innal ladhina amanu wa amilu salihat, hakika wale walioamini na kutenda yaliyo mema, kanat lahum jannatul firdausi nuzula, itakuwa wao katika pepo ya Firdausi ndio materemkio yao. Khalidina fiha, watakaa humo, watakaa humo. Haikuja abadan, lakini abada kwa sababu la yabghuna anha hiwala, ndio abada yenyewe. Hawatotaka kubadilishiwa pahala pengine. Wao ndio wanasema hawatotaka kutoka. Hiwala ni kubadilishiwa, la yabghuna anha hiwala, hawatataka mahala pengine kwamba pale tushachoka leo tupeleke kwengine. La, khalidina fiha, nyingine abadan, milele. Lakini hapa imekuja khalidina fiha, abada yake la yabghuna anha hiwala, hawatotaka mabadiliko ya kubadilishiwa. Na wale watu wa peponi waliomo katika surati Zumar, amesema Mwenyezi Mungu, wasiqa alladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idha ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaykum tibtum fadkhuluha khalidin wa qalu alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'dahu wa awrathana al-ardha natabawwa'u min aljannati haythu nasha fa ni'ma ajrul amilin. Ni ubora wa malipo aliotupa Allah, imo katika mwisho wa surati Zumar. Kwa hivyo la yabghuna anha hiwala, hawatotaka humo kubadilishiwa mahala pengine, ndo hawatotaka humo kutoka. La yabghuna anha hiwala. Qul law kana albahru midadan likalimati rabbi lanafida albahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Aya nzito kabisa hii. Ukienda katika surat Al Imran, Allah aya kama hizi katuhadharisha na mapema aliposema, huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukharu mutashabihat faama alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitna wa ibtigha'a ta'wilihi wama ya'lam ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi yaqulun amanna bihi kullun min indi rabbina wama yadhakkaru illa ulul albab. Aya hii ndio itotuongoza katika aya hii, qul law kana albahru midadan likalimati rabbi lanafida albahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Waambie Muhammad, sema lau ingelikuwa bahari ndio wino wa kuandikia maneno ya Allah. Sio tunajua maneno ya Allah ni Qur'ani, hii tumeletewa kutuongoza sisi tu, lakini ana mengi Allah ya kuweza kutuambia, mengine haikuwa na haja kutuambia. Lau ingekuwa bahari ndio wino wa kuandikia maneno ya Allah, lanafida albaharu, ingemalizika bahari. Unaijua bahari we? Huchafuka kutoka hapa na Unguja tu, lakini bahari Pacific yote, Indian Ocean yote ingemalizika kwa maneno ya Allah. Utaona aya nzito sana. Mwisho unaweza kusema hapa Mwenyezi Mungu bahari mnaijua, lakini nayo maneno yake yakoje mpaka bahari imalize? Sio hii tu, kuna na nyingine iliyokuwa kubwa zaidi. Walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlam wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah. Hiyo utaona nzito zaidi. Lau ingelikuwa miti ndo kalamu na bahari zije mara saba za kuandika maneno ya Allah, basi angemaliza bahari zote saba, maneno bado yapo. Allah mkubwa. Sasa hii tukenda katika Surat Al-Imran, ndo Allah anatuonya tusije tukatoka katika Uislamu kwa aya kama hizi. Huwa alladhi anzala alayka alkitab, Muhammad yeye ndo alokuteremshia hichi kitabu. Minhu ayatun muhkamatun, ndani ya hicho kitabu zimo aya rahisi kuzipata maana yake, rahisi kuzijua maana yake. Hunna ummul kitab, hizo zimo nyingi katika Qur'ani. Lakini wa ukharu mutashabihat, nyingine hazifahamiki maana. Mutashabih, ayatun muhkamat wa ayatun mutashabiha, aya zenye kufahamika rahisi na aya zilizokuwa nzito. Mimi nasema kama hii, hii ni aya nzito, inaweza ikamtoa mtu katika Uislamu. Hivyo bahari iwepo iandike maneno ya Allah imalize, alafu maneno yawepo, Mungu gani huyo? Unaweza ukasema hivyo, umeshatoka katika Uislamu, kwa sababu ukikataa aya moja tu iliyomo ndani ya Qur'an, kwa sababu wewe unataka sami'na wa ata'na. Nini Uislamu hasa? Na kuja huko katika tauhid, Uislamu huwa al-istislam lima jaa bihi nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huo ndio Uislamu, huwa al-istislam, ni kujisalimisha lima jaa bihi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, kwa yote aliyoyaleta mtume ujisalimishe kwake. Mengine magumu akili yako na yangu haiwezi ikachambua, kubali madhalika ileta Mtume Muhammad. Huo ndio Uislamu. Tena kusali, kutoa zaka ni nguzo za Kiislamu, lakini Uislamu huwal istislam Lima jaa bihi nabiyuna Muhammadun sallallahu alaihi. Huo ndio Uislamu. Ukitaka taarifa ya haraka haraka, huwa al-istislam